Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Kwenye parokia yetu kuna tukio ambalo limetokeza parokia yetu kufungwa, na sababu ya kufungwa kwa Wakristo wale ambao hawana imani ya kanisa Katoliki kutoa taarifa ambazo sio sahihi, ikiwemo kulisemea waamini wa Mpitimbi wote hawamtaki padre leo kuwepo na askofu wao wamtoe hapa Mpitimbi kwa sababu waamini wote hawamtaki. Sasa msemaji wa parokia hii ni mimi, ndiye mwenyekiti. Kwa hiyo hao waliosema kwamba padre huyo hawamtaki sio kweli. Sisi padre wetu tulikuwa tunamtaka na tulikuwa tunafanya naye kazi vizuri. Kwa hiyo tunakanusha habari za hao kusema kwamba padre hawamtaki waamini wote, sio kweli. Wapo waamini walimtaka padre wao, walitaka kanisa lao na wanahitaji huduma za mapadre. Kwa hiyo hao walioongea walienda kinyume na tofauti. Mimi kwanza kama kiongozi wa halmashauri ya walei parokia ya Mpitimbi, kwanza naomba msamaha kwa viongozi wangu wa kanisa wa ngazi za juu, akiwemo kwanza Padre David Mwagama ambaye ndiye alikuwa paroko wetu hapa Mpitimbi. Kwa haya yaliyomkuta, sisi tunamuomba msamaha kwa sababu watu wamemfezesha, wamewafezesha mapadre, wamefezesha upadre. Kwa hiyo tunaomba msamaha kwa padre wetu tuliokuwa naye hapa Pastor David Mwagama kama paroko wetu, lakini pia tunaomba msamaha kwa askofu wetu mkuu, Mhashamu Askofu Mkuu atusamehe sisi wana Mpitimbi, kwani wale walioongea habari hizo sio wenyewe. Kwa hiyo sisi tunaomba msamaha kwa kanisa, viongozi wetu wa kanisa, kanisa la Songea, askofu wetu, mapadre wote, lakini pia kanisa la Tanzania, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, najua habari hizo wao wanazo. Lakini pia tunaomba msamaha kwa ulimwengu mzima, tunaomba watupatie huduma, kwani waamini wetu walio wengi kama nilivyosema, watoto, wanafunzi, wazee hawapati huduma za kanisa kadiri inavyostahili. Tunaahidi askofu akatuletea padre mwingine Mpitimbi, tutafanya naye kazi vizuri, tutamtunza, tutamlinda, tutahakikisha yale yajitokeza yale hajatokeza tena. Hiyo tunaahidi, mimi kama kiongozi na kama msemaji wa halmashauri ya walei, tunaomba watusamee, watufungulie kanisa letu, waamini wote wapate huduma za kiroho katika kanisa letu.
Mimi ni mhusika wa ule msiba na hiyo aliyofariki ni dada yangu, na shughuli za mazishi mimi ndio nilikuwa naendesha pale. Mimi ni Mkatoliki na Katoliki na kanuni kwa mtu anayeelewa taratibu za kanisa. Binafsi yangu naona hakuna tofauti iliyofanyika kwa sababu marehemu kanisa lilifuatilia mwenendo mzima wa marehemu. Baadaye ikabaini kwamba yeye baadhi ya vipengele alikuwa ashiriki. Kwa hivi na sisi familia ilipotufikia au mimi mwanafamilia kama iliponifikia nilipokea nikaona kwamba ni sahihi. Kwanza nataka niseme kweli baada ya kulipata tukio lile la kuonekana kwamba kuna watu walizungumza tofauti juu ya kanisa, mimi binafsi kama mfiwa niliumia sana. Niliumia sana. Kwa hivi nataka niseme kwani wale si wahusika na msiba. Mimi nafikiri wa kulalamika au wa kuongea ovyo ilikuwa ni mimi Bwana Komba, na yule ni Komba marehemu. Kwa hivyo mimi ndo nilikuwa kutoa kauli mbovu au kuweza kusikitika mtaani. Lakini hao walioongea mitaani nafikiri vichwa vyao tu havikukaa vizuri. Mimi naiomba kama kanisa, waathirika ni wengi sana, tumeathirika wengi ikiwepo mpaka mimi mwenyewe, kwa sababu saizi najifahamu kabisa hata marehemu wangu hajafika mbinguni, kwa sababu kuna vigingi vingi sana ambavyo viko hapa nani kanisani. Kwa hiyo sasa tunaomba ikiwezekanika tusamehewe. Sisi ni kondoo, tunachungwa na mtu mmoja mwenye kondoo. Kwa hivi mwenye kondoo, kondoo mmoja akipotea, huwa mara nyingi anatafuta kondoo na anaweka katika kundi moja. Kwa hiyo naomba tu Baba Askofu, kanisa kwa ujumla litusamehe sisi kondoo wao. Lakini mimi binafsi yangu nimeumizwa sana hii tukio, kwa sababu inaonekana kabisa marehemu wangu au marehemu dada yangu au marehemu wetu amesababisha tukio hili. Lakini nafikiri kwa sababu wao sisi hawatuhusu hao walioongea, tunaomba kanisa litusaidie ili watu wengine waendelee kupata haki zao, na hata pamoja na wale waliokuja kutuzika, kwa sababu nao wamekosa haki za msingi, wamekosa huduma, wazee, watoto, walemavu na kadhalika. Kwa hiyo tunaomba tunaanguka chini ya miguu ya kanisa na chini ya miguu ya Baba Askofu na uongozi mzima wa kanisa.
Msemaji mkuu kwanza wa parokia hii ni mwenyekiti wa parokia halmashauri ya walei. Kwa hiyo wale ambao walizungumza na kurusha, waliozungumza kwenye vyombo vya habari, mimi nasema wale Si wasemaji, si wasemaji kabisa. Na kanusha habari ile si ya sisi Wakristo wa parokia Mpitimbi. Kama katibu, mimi kama Mkristo, mimi kama muumini, neno langu kubwa kwa Mhashamu Askofu Mkuu kuomba radhi. Kuomba radhi kwamba sisi tumekosa, Baba utusamehe. Nina imani kwenye Injili, mtoto aliomba mali akaondoka mbali akamaliza mali, lakini alipoanza kula chakula cha nguruwe alisema ninarudi kwa Baba, ninakwenda kumwambia Baba nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako. Kwa hiyo na sisi wanaparokia Mpitimbi, mimi nikiwa kama katibu wao nasema hivyo hivyo, Baba Mhashamu Askofu Mkuu, sisi tumekosa mbele ya Mungu na mbele yako.
Changamoto tunazokumbana nazo sisi kama wanafunzi, kwanza ni kukosa misa takatifu, lakini pia ni kukosa huduma mbalimbali za kiroho kama sakramenti mbalimbali na mafundisho mbalimbali ya kidini. Na ombi kubwa kwa Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu ni na pamoja na uongozi mzima wa kanisa ni kutufikiria kwa jicho la tatu sisi kama wanafunzi juu ya hizi changamoto ambazo tunakumbana nazo katika kipindi hichi. Watufikirie na wafikirie kanisa kwa ujumla.
Kanisa Katoliki linazo sakramenti ambazo hutolewa na mababa mapadre. Kwa hiyo tunapokosa huduma ya kipadre, hizo sakramenti zote maanake tunazipoteza, na hii inatuathiri kwa vijana na hata kwa watoto kukosa sakramenti za kipaimara, komunyo, lakini pia zaidi sana kitubio, na hiki ndio kitu ambacho kwa kweli kinaumiza sana unapokosa kitubio, na ili uweze kukua lazima uwe ni mtu wa kitubio. Sasa hivi ni vitu ambavyo vimetuathiri sana. Nitumie nafasi kama kijana Mkristo wa kanisa la Mpitimbi kuomba msamaha wa dhati kwa viongozi wetu na zaidi sana baba askofu na mapadri wote na kanisa kwa ujumla na waamini wote wa maeneo mbalimbali ambao wameweza kuzipata habari hizi, watusamee kwa kweli.
Kufungwa kwa kanisa letu kuanzia mwezi wa 11 mpaka saa hizi tumeathirika na mambo mengi sana, hususan upande wa kiroho. Kwanza tuna watoto wadogo waliozaliwa wanahitaji ubatizo, ubatizo hawana. Tunafika tena kuna komunia, kuna watoto wa komunia ya kwanza, tunafika tena kuna vipaimara, watoto wapo tu wanazagazaga tu. Alafu tena kuna kushuka imani katika kanisa letu, imani imeshuka vibaya mno. Wapo wazee wanakosa huduma za kiroho, wanaumwa, watu wanafikia kufa, hakuna sakramenti, hakuna hii huduma yoyote ile. Tumekosa kwa hili lililojitokeza ndani ya kanisa letu. Ingawa wale waliofanya vile pengine wamekuwa tu na imani pungufu, wameamua kuyafanya hayo kupitia nguvu za shetani zilizowapanda. Kwa hiyo katika hilo sisi tunaomba, mimi ninaomba msamaha kama mimi kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kwa viongozi wenyewe wa kanisa pamoja na kanisa letu pamoja na askofu mwenyewe moja kwa moja, atuonee huruma, atusamee sisi kama tulivyo, tumekosa, hatuna huduma za kiroho, tunaathirika katika hilo. Tunaomba msamaha katika hilo moja kwa moja. Tena ninaomba msamaha hata kwa Baba Devi mwenyewe, baba paroko wetu, alikuwa anatuhudumia mambo mengi sana hasa upande wa kiroho. Sakramenti alikuwa anatembelea wagonjwa. Yaani sasa hivi kumekuwa ubaridi, ubaridi, hata tukiangalia kanisa letu tunaona ni shida, ni shida, ni shida, tuna amani hata kidogo.
Kwa sasa tunaomba tupate hiyo huduma ili tusiendelee kuathirika zaidi, kwa sababu kuna kitu kinasema imani ikiwepo na amani inakuwepo, imani ikitoweka na amani inatoweka. Sasa pamoja na haya tunaomba Mheshimiwa Baba Askofu kwamba sikie kilio chetu kwamba tumeathirika kwa kiwango kikubwa sana.
Nina uchungu mkubwa mno toka kanisa letu limefungwa mwezi wa 11 tarehe 17 mpaka hii leo hatupati huduma yoyote ya kikanisa. Nilizoea kila Jumapili kwenda kanisani, familia zangu Jumapili tukiamka tunaenda kanisani, lakini kwa sasa tukiamka Jumapili tunakaa tu nyumbani. Tunaomba msamaha, tusamee, tunaomba tufungulie kanisa letu ili tuweze kusali na huduma zingine za kikanisa tuendelee kupewa kama waumini wa parokia ya Mpitimbi.
Kama waumini tunahitaji huduma za kiroho. Sasa hii tunaathirika toka Dominika ya kwanza ya Majilio tulipoanza kufungiwa mpaka hivi leo hatuna huduma ya kiroho.
Kwa mimi wito wangu wa waumini wote tufuate taratibu ambazo zile kanisa zimeweka.